Shipping or ship owners in Africa. Participants, ladies and gentlemen, as we discuss this matter, I am pleased to note that there is a very good mix of coastal and land-linked states during these early conversations, as all of us form a critical part of the wider maritime and shipping sector, as elaborated in the United Nations Conventions of the Law of the Sea, which sets the global agenda for maritime activities. Owing to this fact, very successful maritime stories can be heard from Ethiopia. I think this has been said by the Secretary General of African Ship Owners. Ethiopia is not a maritime nation, but Ethiopia owns ships. We maritime nations can also be able to own ships, and we have all the potentials to do that. This is the high time that we should start pulling together our resources so as to establish at least one or few in medium term.
My name is Miss Funmi Folorunsho. I am the Secretary General of African Ship Owners Association, an association of Africans who own or operate vessels, whether they fly the African flag today or not. Africa is sadly lacking in ship ownership in the world shipping industry. We own less than 1% of vessels. These are not even vessels that trade outside of Africa. So this event is bringing to the attention of all Africans, of all African countries, the importance of having not only government-owned ships, private sector-owned ships, national shipping lines, and a regional shipping line.
Jina langu ni Daniel Mwanza Kiange, ni katibu mtendaji wa shirika la Intergovernmental Standing Committee on Shipping, shirika ambalo ni la kikanda, linashughulika sasa na mambo ya usafiri wa majini, shirika la kiserikali. Kwa wakati huu tuko na wanachama watano. Kuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna Jamhuri ya Republic ya Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Zambia, Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya DRC, Democratic Republic of Congo. Na wengine pia wanaendelea na kujiunga na shirika hili. Kazi zetu kubwa hasa huwa ni kutoa mawaidha na direction upande wa serikali vile ambavyo wanaweza kutengeneza policies ambazo zinaweza kusaidia katika kuendeleza na kukuza usafiri wa baharini na kulinda maslahi ya shirika ya eneo letu la kikanda.
Moja kati ya biashara kubwa inayofanyika sasa hivi ni shipping, na kama unavyoona wadau wameamka na wanasema ni muda sasa wa watu kumiliki meli. Ehe. Na kulingana na statistics walizotoa hapa, kama sio 10% basi 15% ya mizigo kwenda Ulaya inatoka Afrika kupitia maji, na zaidi ya 15% ya mizigo kutoka Afrika inatoka Ulaya kuja Afrika inatumia maji. Kwa hiyo nadhani imefika muda sahihi tumiliki sehemu ya soko hilo, na sisi tukiwa kama wadau na ambao tuko tayari tumeshaanza kufanya kazi hizo, kwa sababu tunatengeneza meli, tunatengeneza docks, tunatengeneza ferries. Nadhani ni mkutano sahihi wa sisi kuwepo, na pamoja na kutengeneza vitu hivyo, bado sisi ni wamiliki wa vyombo vya maji.